Ninaombea wasikilizaji wote mahali popote ulipo, Mungu awafungue fahamu zenu na akili zenu. Ninatuma moto wake ukateketeze kila aina ya upingamizi wa ibilisi na majeshi yake na mipango yake. Ninachoma kwenye anga la kwanza mpaka la mwisho, kuzimu, baharini, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu kaonekane kwa watoto wako na kwenye nyumba zao. Ninakuomba Baba, asiwepo pepo, asiwepo shetani, asiwepo mchawi, hata irizi zote nazichoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mahali popote sauti inapoingia muda huu, ninaamuru iwe moto katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Watoto wa Mungu, siku ya leo nitafundisha somo kuhusu ubatizo. Uko ubatizo wa Yohana wa mbinguni na upo vile vile ubatizo wa Yohana wa kuzimu. Lakini tutasoma kwanza katika kitabu cha neno la Mungu katika Luka 4 mstari wa 18 na 19. Neno la Mungu linasema hivi: Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Leo sasa ni muda umetimia ambao Mwenyezi Mungu anataka yale ambayo amenituma mimi kwa ujumbe wa leo ambao nitakwenda kuelezea kuhusu somo la ubatizo, ambao ubatizo ni nini na ujue ziko aina ngapi za ubatizo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii yote ni kukufungua wewe uliyefungwa, wewe uliyeteswa, wewe uliyehangaishwa, wewe usiyejua mwelekeo wote kuhusu ubatizo na kumjua Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisoma katika kitabu cha Marko 11 mstari wa ule wa 30 mpaka wa 31, Biblia inasema hivi katika habari ya wokovu kuhusu ubatizo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikutana na watu ambao walikuwa wakimchallenge au kumzunguka wakimjua kwamba ili wamkamate wamteke wao wanavyotaka au kumfundisha mambo yasiyofaa. Lakini na yeye Yesu angali alikuwa akiwajua fahamu zao na akili zao. Aliwaambia. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Marko 11 mstari wa ule wa 30 mpaka wa 31, neno la Mungu linasema hivi: Yesu akiwa ameshawajua akawauliza, ubatizo wa Yohana ulitoka mbinguni au kwa wanadamu? Nijibuni. Wakasemezana wao kwa wao wakisema, kama tukisema ulitoka mbinguni, atasema mbona basi hamkumwamini? Bwana Yesu asifiwe. Naozungumzia kuhusu ubatizo, maana Yesu alivyotumwa na Mwenyezi Mungu, yale alikuwa akiyafanya, ilifika mahali Mafarisayo na wao wakawa wanampima Yesu kwa kumuuliza, lakini Yesu angali aliwajua fahamu zao. Ni sawasawa na hivyo leo hii Yesu anajua fahamu zako wewe unawaza nini na unafikiria nini, lakini nia zaidi ni kukuleta wewe kwa Mwenyezi Mungu, umjue Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Katika habari ya ubatizo nitazungumzia kwanza. Kwanza, maana kabisa ubatizo ina maana yake ni kuzamishwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ubatizo asili yake ulitoka mbinguni, Mungu alimtumia mtoto wake mwenyewe aliyemuumba, anaitwa Yohana. Yohana na yeye akaingia katika tumbo la mama yake kwa njia za uwezo wa Roho Mtakatifu, baba yake akiitwa Zakaria. Haleluya. Yeye akaja kunyoosha njia ambayo Mungu alitaka kutengeneza kwanza, ili kwamba akijua kwamba Yesu na yeye atakapokufa kwa njia hii ya ubatizo, watu wakibatizwa wanakuwa wamekufa na yeye. Haleluya. Lakini katika dunia hii sasa hivi, watoto wa Mungu wa Kristo, kumekuwepo pia na Yohana Mbatizaji ambaye shetani na yeye alimwandaa akaleta na yeye batizo zake hivyo hivyo, ambazo hizo batizo ni tofauti kabisa na batizo ambao imefundishwa katika Biblia, ni tofauti kabisa na batizo ambao ililetwa na Yohana. Sasa ndio maana katika dunia hii ya leo utashangaa kuna ubatizo wa maji mengi, utashangaa kuna ubatizo wa vumbi, utashangaa kuna ubatizo wa maji ya kikombe, utashangaa unabatizwa kwa jina la mchungaji, utashangaa unabatizwa kwa jina la kikombe. Hayo yote nataka kukueleza wewe uelewe kwamba yupo Yohana Mbatizaji wa kuzimu vile vile, na yeye ana makanisa yake ambaye alitumwa na Mungu wake ambaye ni joka kuu. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile kuiga mfano aliyoweka Bwana Yesu ili kwamba kuhakikisha anawateka watu kwa kupitia jina la Yesu. Lakini utatambuaje? Leo mshukuru Mungu, iko neema ya Mungu kusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Aliponituma mimi Yesu, habari yake Aliniambia, enenda ukawabatize mataifa yote kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na wahubirie kuokoka. Na sasa ninawahubiria. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika dunia hii kuna watu wanasema wamebatizwa. Aya, nikuulize swali, tafuta kwenye kamusi maana ya kubatizwa ni kuzamishwa. Haleluya. Lakini wako wengine wanamwagiwa maji kichwani wanasema wamebatizwa. Ile ni kunyunyizwa. Na kama ni kunyunyizwa, hiyo sio ubatizo. Na kama sio ubatizo, ina maana huo ni ubatizo wa Yohana Mbatizaji wa kuzimu. Na kama umefuata hayo, wewe pia unawekwa alama ya kuwa Mkristo wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii watu wengi wamebatizwa ubatizo ambao hujatoka mbinguni. Na kama wewe unasema ni Mkristo, halafu unasema umebatizwa, tena jina la ubatizo, mimi sikatai. Ni ubatizo gani? Jichunguze, ni wa mbinguni au ni wa Yohana wa kuzimu? Kama umebatizwa ubatizo tofauti wowote ule na ule Yesu aliyobatizwa, uelewe kwamba wewe ubatizo wako umetoka kwa Yohana wa kuzimu. Maana shetani alikopi kila kitu vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Ili kwamba kuhakikisha kwamba kumteka hata Mkristo anayemtaka Bwana Yesu. Leo iko neema ya Mungu ya kufungua wewe unayetaka kuwa Mkristo wa kweli na ukapone. Bwana Yesu asifiwe. Maana kama wewe umewekwa alama ya ubatizo ambao haujatoka mbinguni, ina maana kwamba wewe umebatizwa ubatizo wa Yohana wa Jehanamu, ambaye siku ya mwisho vile vile utaenda kule kwao uwekwe alama hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikufa msalabani, akazikwa, akafufuka. Mungu akatuwekea ishara ya kubatizwa ubatizo wa maji mengi. Unapobatizwa ina maana na wewe umekuwa umekufa na Bwana Yesu. Sasa nikuulize wewe uliyemwagiwa maji kichwani, je, umekufa mpaka sasa hivi na Bwana Yesu? Jibu, haujakufa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo upate kuelewa, shetani alilichezea kanisa akalibiringisha, na kama amelibiringisha ni kama alivyokwisha kuwafundisha muelewe kwamba yupo vile vile Yesu wa uongo, na yeye ana makanisa yake, tena inaitwa kwa jina la Kristo. Hivyo hivyo Yesu alikwisha kusema hivi, wengi watapotezwa kwa kupitia jina langu, na watawajuaje? Watatumia jina, lakini nilituma watumishi ili waseme kweli. Bwana Yesu asifiwe. Amenituma nikueleze habari njema, unaisikia utasikia ukapate kupona. Haleluya. Bila kubatizwa huendi mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wengi wanachukua, wanawabatiza watu, mwagia maji kichwani, wanasema kwamba wamebatizwa. Ile si kuzamishwa. Muulize huyu aliyekubatiza, je, maana ya ubatizo ni nini? Si kuzamishwa? Kwa nini yeye amekumwagia maji kichwani? Jibu ana. Rudi katika Biblia. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo 22:18-19, ole wake aongezaye maneno ya kitabu cha unabii huu. Tazama sasa ilivyoongezwa. Bwana Yesu asifiwe. Ili ufanyike kuwa mwana wa Mungu lazima uokoke, lazima ubatizwe, ufe na yeye, uzikwe kwa njia ya kubatizwa katika maji mengi. Lakini pia katika hapa maji mengi pia kuna challenge ambazo shetani amezileta. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sawa, yale maji yaliyobatizwa nayo Yesu yalikuwa yanatembea na yalikuwa ni maji tele. Lakini watu siku hizi wengine wametengeneza visima wakasema hivi, umebatizwa kwenye maji tele. Sasa Mungu katika tendo lake la ubatizo anataka yeye mwenyewe kama alivyoanzisha. Mtu aliutengeneza mwenyewe. Kisima ni kazi za mikono ya wanadamu, na kama ni kazi ya mikono ya wanadamu, tayari huo ubatizo umebadilika. Msije mkang'ang'ania maji tele tu. Sawa, nikuulize, yanatembea? Ni kijito cha utakaso? Jibu hakuna. Tayari huo ubatizo una asili ya ubatizo wa Yohana wa kuzimu. Nikuulize wewe, unataka ubatizo wa Yohana wa mbinguni? Jibu nalo. Kama unataka wa mbinguni, leo ufunguke ili ukawe Mkristo sawa sawa na Mwenyezi Mungu anavyotaka, kama anavyofundisha. Lakini sasa shetani na yeye ameingiza mitego pembeni ya kuhakikisha kwamba hata wewe unayetaka kubatizwa unampenda Yesu ukabatizwe tofauti. Aidha ubatizo wa kazi ya mikono ya wanadamu ambao ni visima vimejaa. Bwana Yesu asifiwe. Ni ajabu sana hata ukisoma katika Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ilifika mahali Filipo alikuwa na mtashara mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye alikuwa anataka kubatizwa kuhusu habari ya Mungu. Lakini walipofika mahali, ukisoma katika Matendo 8:38, waliteremka kwenye maji tele, mahali waliona maji tele ndio wakaenda kubatizwa. Sasa Yesu mwenyewe alienda mwenyewe kwenye maji tele, akaenda pale, ina maana ni mtoni, maji yanayotembea. Filipo akambatiza huyu mtoashi, Bwana Yesu akamzamisha. Ukiangalia hata maji ni yalikuwa yanatembea. Ukisoma tena katika kitabu cha Yohana 3:23, ni maji tele yaliyokuwa mtoni, si maji ya kutekwa, si maji ya kazi za wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisoma katika kitabu cha Warumi 6 mstari wa kwanza mpaka wa 4, ninakuambia kubatizwa ni ishara ya kuzikwa na Bwana Yesu. Lakini sasa hivi, ndugu mtazamaji na msikilizaji, wengi hawajabatizwa, hawajazamishwa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi walipotezewa muda, wakaona kwamba wamebatizwa, kumbe hawajabatizwa na kuzikwa na Bwana Yesu. Nikuulize wewe, iwe wewe umemwagiwa maji kichwani, nikuulize, soma neno la Mungu liko wazi, ni wapi wewe umebatizwa wewe? Ninakuambia leo ukafunguke. Yesu anarudi, ukabatizwe haraka, maana alituma watu wakabatizwe, na yeye Yesu akaonyesha njia, na yeye alimtuma Yohana wa mbinguni, lakini shetani na yeye akaandaa Yesu wa uongo, akaeneza injili zake za uongo, akaandaa vile vile Yohana wa uongo, akaanzisha ubatizo wake wa kuzimu. Sasa ule ubatizo wa kuzimu, Wakristo wengi wanaona wamebatizwa huo. Ninajua hata wewe hupendi kuwa Mkristo wa kuzimu, lakini shetani alikuwa na tekniki alizozitumia. Amenituma habari njema niwaeleze, nifichue uovu, nami ninakufichua, ninakueleza ukabatizwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukubali kama unataka kwenda mbinguni. Nami nakuuliza tena, unaamini Yohana alitoka mbinguni kuleta ubatizo? Jibu ndio. Sasa mbona mpaka sasa hivi hujabatizwa? Mbona umemwagiwa maji masikioni? Mbona umemwagiwa mavumbi? Mbona umemwagiwa maji ya kisima? Mbona umemwagiwa haieleweki? Leo funguka. Ninajua unampenda Bwana Yesu, lakini angalia mpaka sasa hivi haujazikwa naye. Unasubiri nini? Siku yako ya leo ni hii. Shetani aliiga kila mfano. Bwana Yesu asifiwe. Na hili jambo shetani hawezi kusema ni ubatizo wa shetani. Unapokuwa tofauti tu, hapo tayari ni ubatizo wa shetani. Wa maji ya kikombe ni wa shetani, maana haujatoka mbinguni. Ulitoka kwa Yohana mbatizaji wa kuzimu, akauingiza makanisani, na ndio ukaingizwa na watu wengi mpaka leo wamebatizwa ubatizo huo. Hata mimi mwenyewe nilibatizwa ubatizo ambao hujatoka mbinguni. Ninamshukuru Mungu kwa neema yake, maana niliujua ukweli. Haleluya. Na bado kidogo nilikoswakoswa tena katika ubatizo wa maji mengi. Nikataka kubatizwa na mtumishi mmoja kwa maji, kwa jina lake. Ninamshukuru Mungu, neema ya Mungu ilinikimbiza, maana ningekuwa pale vile vile sijabatizwa, nimeshikiliwa na shetani. Haleluya. Roho Mtakatifu yuko kwa ajili ya kuhakikisha kazi ya Mungu ikienda sawa sawa, lakini yuko roho mchafu vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Usishangae ukabatizwa kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, oh, na jina la Yesu. Nikuulize, angalia, umebatizwa? Unajiita Mkristo, sawa. Je, we ni Mkristo wa mbinguni? Alama inayokufanya kuwa we Mkristo wa mbinguni ni ubatizo wa Yohana. Bwana, umesikia? Kwa hiyo hata kazi zote zinazofanyika za injili ambazo ni kinyume na ubatizo wa Yohana, zote mimi nasema hivi, na ndivyo ilivyo, na mbingu inajua na Bwana Yesu anajua. Hata wewe unajua, soma kwenye kitabu, haupo. Ina maana wewe umekuwa mfuasi wa shetani, na ndiyo maana makanisa sasa hivi wanasema makanisa ya shetani, hayataandikwa makanisa ya shetani, yachunguzaje kimatendo vile vile. Haleluya. Amenituma, anakuhitaji wewe mama, anakuhitaji wewe baba, anawahitaji watu wote wa rangi zote, weupe kwa weusi, wanene kwa wafupi, matajiri kwa masikini. Yesu anarudi, amenituma niwaeleze. Usifikiri unaelezwa na Hebron, ni sauti ya Mungu ikiwa ina uchungu na maisha yako wewe. Wako hata watumishi wanampenda Mungu wamepotezwa kwa mapokeo ya mapepo haya, wakabatiza watu ubatizo ambao, tafuta kitabu cha kwanza mpaka mwisho, haupo. Na kama haupo, ina maana umetoka kuzimu. Na ndio ni kweli nakueleza, alinipeleka na Yesu wakati anayefundisha kazi zake, akaniambia huyu hapa Yohana wa kuzimu, huyu ndio alileta ubatizo, watu wakaupokea, ukasambaa, na lengo lake ni kuwafanya watu wasio wa Kristo. Kwa hiyo wewe ambaye kama mpaka sasa hivi haujabatizwa kama Bwana Yesu alivyobatizwa, hauwezi kujivunia ni Mkristo. Unajivunia Mkristo kama wewe umeokoka. Unajivunia Mkristo kama wewe umetimiza ile haki ya kuwa mwanafunzi wake.
Enendeni mkawabatize mataifa yote kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu hadi nitakapokuja mimi. Na Yesu wa uongo na yeye akaandaa ubatizo wake na baba yake, ambalo ni somo nitafundisha wakati mwingine. Haleluya. Leo tunaingia katika mada ya ubatizo. Nimekuambia ubatizo ni kuzamishwa. Tafsiri nyepesi kabisa. Lakini mbona hujazamishwa wewe? Bwana Yesu asifiwe. Ubatizo wa Yohana, mtu lazima uwe mtu mzima na akili zako, utembee kwa miguu yako, uingie mtoni Bwana. Haleluya. Lakini ubatizo wa Yohana wa kuzimu wakafanya kubalisha mtoto mdogo. Nikuulizeni jamani, nyie watu, hivi Mungu alikuwa na akili mpaka akasubiri Yesu awe mtu mzima? Hivi Mungu alikuwa ana maana? Sasa kwa nini mnaondoa maana ya Mungu? Hata mkinichukia nichukieni, huo ndio ukweli Bwana. Acheni kupoteza watoto wa Mungu. Moto umeandaliwa mkubwa sana, ili jua litashuka, na nyie mnaofanya hivyo mtubu na muache kama mlikuwa mjui. Lakini kama mnaendelea, ninawaambia siku ya leo itafika mahali ili jua litashuka, litawaunguza. Haleluya, na kuwateketeza. Mungu anataka watoto wake, amenituma. Watu wamekuwa ni mbwa mwitu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wamekuja na ubatizo, wanabatiza kwa maji mengi, lakini wanachaji mara 10,000 mara 5,000 ada. Ninawaambia msilipe. Yesu hakulipa hata ada shilingi moja wakati wa kubatizwa. Haleluya. Yohana Mbatizaji kutoka mbinguni hakuchajisha hata 100, ni bure. Sasa hizi ada zimetoka wapi? Ninakuambia ubatizo wa Yohana wa kuzimu lazima ulipe hela, ina mambo yake. Bwana Yesu, unaweza ukashangaa unabatizwa kwa jina la mtumishi. Ukiona unabatizwa kwa jina la mtumishi, ujue huyo mtumishi kwanza ana pepo. Haleluya. Huyo mtumishi yeye ni Yesu. Yeye atajifananisha jina lake na uthamani wa Bwana Yesu. Ni wakati wa kufunguka. Uje kuwa Mkristo, unakamatwa na kuharibiwa haribiwa hapa. Na anawaambia hivi, Yesu akasema ile siku ya mwisho wengi watalia na kusaga meno. Maana akasema laiti ningelijua. Leo iko habari njema, amenituma Nabii Hebron na kueleza ukapate kuelewa. Hakuna cha kupinga. Unataka kuwa Mkristo lazima uokoke. Ja pili, ukitaka kuwa Mkristo uwe mwende mbinguni na ufufuke na lazima ubatizwe kwa maji mengi. Iwe una mvi hauna, ubatizo ni lazima wa kuzamishwa na maji yanayotembea. Huo ndio wa mbinguni. Na pia uangalie anayekubatiza. Anakubatiza mwenyewe hajabatizwa kwa ubatizo wa maji mengi, amemwagiwa, amenyunyuziwa. Sasa hapa mnapofushwa, hata watumishi ambao nyie nawaambia mmepofushwa. Nawaambia iko adhabu ya ole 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 ole. Angalieni isikukute hiyo ole ole. Neema iko leo, katubu na uondoke huko. Hilo ni pango la wanyang'anyi. Bwana Yesu asifiwe. Utalijuaje? Kwa matendo yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanasema mtoto mdogo amezaliwa, tumbatize haraka huyu bwana, asije ili aende mbinguni. Anabatizwa nini? Ananyunyuziwa maudongo, ananyunyuziwa maji. Ni wakati wa kufunguka. Bwana Yesu asifiwe. Kuokoka ni lazima. Bwana Yesu asifiwe. Kubatizwa ni lazima. Bwana Yesu asifiwe. Nikuulize wewe ndugu msikilizaji hapo mahali popote ulipo, je, wewe umezamishwa kwenye maji? Na kwa nini unajiita Mkristo mpaka sasa hivi wewe hujazamishwa kwenye maji? Soma katika Biblia. Je, unaendana na Bwana Yesu? Kwa nini unapoteza muda? Sema asante Bwana Yesu, nashukuru kwa elimu nayoipata sasa hivi, maana inaniweka huru. Na mimi nakwambia utakwenda kuwa Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wengine wanamuita Nabii Isa. Nabii Isa ambaye ndiye nabii atakuja siku ya mwisho ile kuwachukua watu. Alama atakayoangalia ni ubatizo wake wewe. Yeye alionyesha vile. Sasa wewe utamjibuje Bwana? Utamjibuje Bwana? Utamjibuje Bwana sikujua? Utamjibuje Bwana sikujua? Ninawaeleza. Akamsema nitamtuma Roho Mtakatifu ambaye atawasaidia. Sasa kama kweli wanaongozwa na Roho Mtakatifu, iweje huyo Roho Mtakatifu asiwaambie hivi, kudondoshea maji watu kichwani sio ubatizo? Kutengeneza kisima na kuwabatiza watu sivyo hivyo? Nataka uelewe. Haleluya. Shetani alikopi kila kitu vile vile. Yuko pia Roho Mtakatifu wa kuzimu, ana roho 7 hivyo hivyo, ana karama 9 hivyo hivyo, na zinafanya kazi makanisani. Na kila usije ukatishika kusikia kitu kanisa ni la Mungu. Makanisa bana yapo ya shetani, yanatumia jina la Yesu ni mengi.
Utayajuaje? Kwa matendo yao. Haiwezekani eti unakuta kanisa watumishi wanauza madawa kulevya, halafu wanaombea na watu wanapona. Hivi nyie msije mkasema hapo kuna Roho Mtakatifu. Ndio kama nimewambia, hizo ni karama za roho mchafu. Bwana Yesu asifiwe. Kuwatasa watu, kuwanyang'anya watu na kuwafilisi watu. Kuna watu wengine wanakasirika jina la Yesu na tukano. Ninawaambia hivi, hao wanaofanya hivyo wanafanya mambo yao. Hao wako na Yesu mwingine. Yesu wetu ni msafi, hauzi bangi, hauzi madawa kulevya, hauzi pombe, hana misukule, hatoi uchawi, hana Yesu sio mchawi, hachangishi pesa. Huyo ndio Yesu wa kweli. Hao Yesu wengine wowote ni wa Yesu wa uongo, ambao vile vile walitengenezewa njia na Yohana Mbatizaji wa kuzimu ili kuimarisha Ukristo wa kipepo. Na ndio umeshika. Bwana Yesu asifiwe. Badala ya huduma tano unasikia huduma sita, askofu nani na nani. Haipo. Yesu hakutaja hiyo. Yote hayo hamkujua, na watu wakaletewa mapokeo, watu wakapokea dunia nzima. Amenituma Yesu niwaeleze habari yake, na wewe ukapate kusikiliza. Ninakuambia ukabatizwe wewe mtu. Hii sauti utaijutia, hii sauti utaikumbuka. Usijifanye kichwa ngumu, kabaki kuwa na maswali maswali. Maswali maswali yako mimi ninayamaliza. Nimekuuliza hivi, ubatizo wa Yohana ulitoka wapi? Mbinguni eh? Ulikuwaje? Wa maji mengi, si ndio? Aha. Mtu maji alikuwa anatembea, si ndio? Ehe. Haya, wewe unaambia watu maji tele alafu unabadilisha kwenye kisima. Hicho kisima ni kazi ya Mungu au kazi ya mikono yako wewe? Ukachukua hela na matofali na sementi. Mungu anataka ardhi aliyoumba yeye, maji yanayotembea. Moja. Pili, utasema wewe umebatizwa, wewe unaenda mbinguni. Umebatizwa na jina la mchungaji. Kwa jina lake. Hivi yeye ana thamani ya jina la Yesu? Huoni huyo ni pepo? Ondoka hapo wewe. Unapotezwa. Uko kwenye kanisa la shetani. Mtalijuaje? Hiyo ndiyo alama. Bwana Yesu asifiwe. Haya, utasema kanisa la wokovu. Ehe, wameokoka. Kuna wachungaji, mitume, manabii. Haya, wanauza bangi, wanauza madawa kulevya, wanasambaza kwenye nchi mbalimbali. Haya, viwete wanapona, watu wanaombewa mapepo. Hakuna, nakuambia hivi, hapo hayuko Yesu. Wala muabudu Yesu aliye mwana wa Mungu au Nabii Isa. Ni Yesu wa kuzimu, amewapiga watu upofu. Sasa makanisa ya kipepo yameshamiri. Bwana Yesu asifiwe. Na kuwafanya watu wasiende mbinguni, ikiwamo wewe na mimi. Mimi Mungu amenichomoa na mimi nataka na wewe utoke huko. Watanielewaje? Aha, sijui itakuwaje. Usiangalie wanadamu, muangalie Mungu. Ninakuambia saa unakata roho unabaki mwenyewe. Haleluya. Ardhi inafungua mdomo inakutafuna. Haleluya. Na Mungu ni jaji wa haki. Kama vile hapa duniani kulivyo kuna majaji wa haki. Anaangalia kipengele kwa kipengele. Amenituba. Sikiliza sasa hivi wewe mtu kwa kabila lako. Okoka, uokoke ukabatizwe kwa maji mengi yanayotembea. Tena si ya kisima. Umesikia? Na sio jina la mchungaji. Hizo zote ni ubatizo za Yohana wa kuzimu. Ubatizo ulioingizwa hapa duniani kutoka kuzimu kwa lile pepo linaitwa pepo Yohana Mbatizaji. Ni ubatizo wa maji ya kikombe, ni ubatizo wa kubatiza watu kwa vumbi, ni ubatizo wa kumwagia watu maji, kubatiza watoto wadogo. Nataka muelewe, huo hujatoka mbinguni. Soma kwenye Biblia. Ni ubatizo ambao umeletwa na wanadamu. Kubatizwa kwa maji mengi alafu ukabatizwa kwa jina la mchungaji, wewe umebatizwa na pepo Yohana la kuzimu. Kwa hiyo wewe sio mfuasi wa Yesu wa mbinguni, umefanishwa kuwa mfuasi wa Yesu wa Jehanamu. Lakini nikwambie ndugu msikilizaji, je, wewe unapenda kuwa wa kuzimu? Jibu unalo. Amua sasa. Muulize ataliyekubatiza. Mimi nakwambia atakimbia. Fungua Biblia, atakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua hata kuna watumishi wanampenda Mwenyezi Mungu, lakini wameshikwa huko na watumishi hawa wanaoongozwa kuzimu, maana wanakwenda. Bwana Yesu asifiwe. Shetani akawapaka mafuta, akawapa na kazi zao, wanaenda. Kwa hiyo sasa hivi duniani wanakusanya pesa na kuiba vitu vya wana wa Mungu na kuwazubaisha, kumuinua shetani. Na wanapofanya kazi ya shetani vizuri, shetani anawabariki. Mnaanza kuona watumishi wamekuwa matajiri sana, wamekuwa matajiri sana, wamekuwa matajiri sana, matajiri sana. Ni wamemfurahisha shetani kwa sababu wamebatiza watu wengi kwa ubatizo wa maji kikombe, wamebatiza watu kwa maji ya kisima, wamebatiza watu majina yao. Ndio maana anawabariki, lakini mwisho wao umefika. Yesu anarudi. Ni watu wengi sana wamepotezwa.
wala hawajui mbele wala hawajui nyuma. Lakini iko neema ya Mungu leo ikusaidie. Lakini nalo kuuliza swali, Bwana Yesu asifiwe. Je, mtu akibatizwa ubatizo ulioumbwa na wanadamu atakuwa ni wa Mungu au ni wa mwanadamu? Jibu ni wa mwanadamu. Sasa wewe unataka uwe wa mwanadamu au wa Mungu? Sema nataka kuwa wa Mungu. Sasa twende mtoni ukabatizwe haraka kama unataka kuwa wa Mungu. Usipoteze muda. Shetani amewapotosha watu wengi sana, na wakati ndio huu sasa. Haleluya. Ila usiogope, Yesu anawapenda. Yesu anawapenda. Yesu anakupenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunarudi tena. Tafuta kwenye kamusi yoyote dunia nzima, maana ubatizo ni kuzamishwa. Sasa nyie mmeweka maji kichwani, mmezamishwa? Hamjazamishwa. Na kama hujazamishwa, basi umebatizwa na nani wewe? Ubatizo wa jehanamu. Kwa hiyo unakufanya uzidi kuwa jehanamu. Funga virago vyako, ondoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Muda wako ni sasa. Mungu akubariki, Mungu akuinue. Haleluya. Na mengineyo utaendelea kufuatilia katika website yangu www.prophethebron.org. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akuinue, Mungu akutengeneze. Karibu uokoke. Yesu anakuangalia, anataka wewe mama, wewe baba, uwe leo mfuasi wake. Nabii Isa anakutaka, akirudi atakuchukua wapi? Wakati wako ni sasa, usidanganywe ukifa. Mungu aongee na watu waliokufa, anaongea na wewe ambaye una uhai sasa hivi, na anaongea bila kuchaji hela. Yeye anakubatiza bure, anakuokoa bure. Yeye sio hospitali kama za duniani, yeye sio kama waganga wa kienyeji, maana wenye roho chafu ndio wanachukua pesa, wenye roho chafu ndio wanachaji mpaka hela za ubatizo. Na huo ubatizo ujue hata ukilipa pesa si ubatizo wa Mungu, maana una doa, maana una kasoro. Asije akakwambia mtu kwamba alichukuliwa na Yesu akapelekwa mbinguni, akapelekwa mahali fulani. Wanachukuliwaga na huyo Yesu wao wa uongo. Ni kweli kabisa, lakini chunguza matendo. Na anawafundisha, ana ngazi zake, ana njia zake, ana ubatizo zake. Yesu wa mbinguni hana benki, Yesu wa mbinguni hana uchanjo, Yesu wa mbinguni hana misukule jamani. Yeye anafufua kitu live live. Yesu wa mbinguni jamani hauzi madawa kulevya, hanywi bia, hafanyi uasherati. Yesu wa mbinguni jamani ni amani, anawapenda watu wake. Yesu wa mbinguni jamani hana chama, hata mtumishi wake hana chama chochote, wala habagui wala angalii wafuasi wa chama fulani ndio anawapendelea. Anawapenda wote kwa sababu yeye ndo kawaumba. Yeye anataka wainuliwe, anataka wawe vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu wa kweli hataki kuwa na kadi yote ya chama chochote kile, maana anapokuwa na chama chochote kile hatakuwa ni mbaguzi. Na Yesu sio mbaguzi, hatapendelea chama fulani, hatakipigia debe chama fulani. Hapana. Na watumishi hivi wamepotea wengi wao, wengi sana, na hata kuwapoteza wengine. Mtumishi upaswi kuingia kwenye chama cha siasa, utakiwi kabisa wewe. Kama ukishakuwa hivyo tayari una mabwana wawili. Wanaotumikia Bwana Yesu wa mbinguni hawana mabwana wawili, wana bwana mmoja. Lakini wewe una vyama, una siasa, vya wapi hivyo vyote? Hautakiwi. Unachotakiwa uwaombee vyama vyote bila kubagua. Mungu yeye ndo anajua kama ni kiongozi atamtoa wapi, yeye anamtaka yeye, sio wewe ukachagua. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaweza ukachagua mbovu. Bwana Yesu asifiwe. Na wengi wanawapoteza watu kwa kumsingizia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nilikuwa naongea na Mungu mwaka 2010 kwenye tarehe 5/5 hivi kabla ya uchaguzi. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia Hebron, wakati huo ameniita. Bwana Yesu asifiwe. Kaniambia Hebron, naombea uchaguzi. Sawa. Lakini mbona watu wanaenda kunisingizia uongo? Mimi nimesema huyu ndio chaguo langu. Mimi namjua ninayemtaka mimi. Lakini ujue na shetani pia na yeye anataka viongozi wake. Lakini nawaambia kwa Tanzania hamna kiongozi wa shetani atakayesimama. Ndio habari ndio hiyo. Mungu anataka kuinyanyua Tanzania. Sasa akiwekwa wa shetani atainyanyuaje? Shetani atamwekea bango. Mmeelewa? Muombe Mungu aweke kiongozi anataka yeye. Wewe umjui mzuri ni yupi? Mungu ndo anamjua. Anamjua atabadilika, yeye ndo anamjua. Na mimi Mungu nakuomba siku ya leo katika nchi ya Tanzania mwaka huu 2015 rais atoke kwako, ili Mungu ukainyanyue nchi yako kwa kusudi lako wewe. Watanzania wafungue akili zao. Watu walizoea kwa wachawi, Bwana Yesu asifiwe. Na wale wa Mungu wanakataliwa wasishike uongozi. No. Kuanzia diwani mpaka ubunge, wewe unayetumia uchawi upate. Mimi nakwambia watakula pesa zenu, na nawaambia kula sio dhambi. Akikupa asali we lamba, ishia siku ile akili kichwani, na Mungu ataenda kubadilisha akili za Watanzania siku ya uchaguzi. Nawaambia atakuwa ni maajabu sana. Nawaambia Nabii Hebron akisema kitu akirudi hivi, na ndivyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Watu mrudieni Mwenyezi Mungu. Watu wanatoa makafara. Na waambia hivi, hamtafanikiwa katika jina la Yesu. Baba, asante kwa ajili ya jeshi. Zidi kuliinua usalama wa taifa. Na Mungu, ninakuomba uandae viongozi ambao unawataka wewe. Wa mapepo siwataki, ninasimama kama nabii kwa ajili ya Tanzania. Na ndivyo ilivyo. Na iwi. Na we Mungu si kigeugeu. Ukisema nikikuomba unasema, na ndivyo ilivyo. Na utafanya. Bwana Yesu asifiwe. Mezoea kufanya uchawi tu. Na hata baadhi ya viongozi wengine wakaingizwa vitu vya ajabu pasipo kujijua. Ni ajabu sana, unakuta mtu anasema ni mchungaji anagombania ubunge. Nikuulize wewe, ni umetumwa hiyo kazi? Waachie watoto wa Mungu wafanye kazi. Kama Mungu amekutuma wewe, kwa nini leo una mabwana wawili? Hivi nikuulize swali, Mungu akikutuma kweli wewe mwanadamu, kafanye kazi yangu ya injili, ukaachia njiani, ukarudi kufanya kazi nyingine, nikuulize wewe, uoni utakuwa umemwacha Mungu? Huyo amemwacha Mungu, huyo sio mchungaji wa Mungu. Lakini uelewe, kama nilivyokwisha kuambia, kuna Yohana wa kuzimu, pia kuna Yesu wa kuzimu na watumishi wake wa kuzimu. Haleluya! Wacha, usichanganye. Ukiwa mtumishi wa Mungu utakiwi hata kuwa na benki, utakiwi hata kuwa na duka. Umesikia? Fanya kazi yako, si ofisi ndio ile, Mungu atafanya. Lakini wengi wamejiita, wamejifanya, wametafuta pesa, na wengine waliitwa na Mungu wakaacha njia. Sasa watu wanazidi kuwaamini wakifikiri bado ni watumishi wa Mungu, kumbe wamekuwa mbwa mwitu. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wakisikia watumishi wa Mungu wanawaheshimu sana. Chunguza, kama ni mshirikina ondoka. Kama yuko kwenye Freemason sio mtumishi wa Yesu wa mbinguni. Hata ukikaa kuna miujiza, nimewambia shetani na miujiza yake. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Tanzania kwenye miaka ya nyuma kuna watu walikuwa wanafanya mazingaumbwe wanaitwa kina Pamabula. Sasa kina Pamabula siku hizi hawapo. Bwana Yesu asifiwe, alikuwa mazingaumbwe. Sasa hivi tazama katika nchi nzima kwenye mashule ya msingi hamna tena mazingaumbwe, yalikuwa ni mambo ya kipepo. Sasa shetani ameyachukua yale mambo akawapa watumishi wake, ndio wanatesa nayo kanisani. We Mungu ananionyesha, we leta gari wewe. We mama leta gari wewe, nyang'anya nyang'anya wewe. Unawekewa nyoka, heli nyoka nimeona watu wamedondoka, ni msukule. Kama anafufua mwambie twende Muhimbili bana. Ni wakati imefika hata serikali sasa. Ninawaombea Mungu azidi kuwafungua. Muangalie jamani, huko makanisani ndio kumeharibika, Mungu asije akawapiga nyie. Lakini mimi namwomba Mungu kwa sababu hamuelewi, muelewe. Nyie ameweka ni walinzi wa nchi hii na Mungu anaangalia. Mtu anafufua misukule, mwambie kama anafufua twende, kuna mtu kafa pale, mfufue. Hawezi. Kwa nini? Mchawi huyo. Umesikia watoto wa Mungu? Madhara yake kunapokuwa kuna watu wa namna nchi zinajisiwa mabalaa, mikosi, na shetani anamnyanyulia Mungu bango, kwa sababu jina la Mwenyezi Mungu linatumika vibaya. Sasa hivi watu wanatumia jina la Mungu kutafutia pesa, kunyang'anya watu. Ni michango, haitakiwi hata kanisani michango. Ninawaeleza, ninawaambia mataifa yote, iwe rais wa dunia, ninakuambia ujue hilo, unadanganywa. Na hata unapoenda kuchukua michango na harambee, unamuuzi Mwenyezi Mungu. Nyumba yake ni nyumba ya sala. Hebu fikiria, Yesu alishuka pale kanisani hekaluni, akayakuta hayo, akafukuza fukuza. Leo amerudisha, alafu wanatudanganya Wakristo tukachange michango. Hapana, kama ni kanisa la Yesu mwenyewe, ninakuambia hivi, anafungua njia, hakuna michango, amani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mambo yameharibika. Mungu afungue fahamu zenu. Ukishafungwa fahamu na kuambia unafanya kitu asichokijua, unabaki na roho za maswali, unajiuliza uliza. Mimi nakwambia siku yako ni leo. Hujui kama kesho utaamka, hujui kama utavuka mwaka huu. Wakati wako ni sasa hivi bwana. Usiangalie elimu yako, digrii yako. Ninakwambia hakuna elimu kubwa kama ya Mungu. Hizi elimu za kidunia bwana, hakuna kitu. Ya Mungu ndio ina kila kitu, ina ya mbinguni inakupa na ya duniani, na unasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Njooni jamani kwa Yesu. Yesu anawahitaji. Yesu anakuita we bibi, njoo. Acha uchawi, Achana na mambo ya matambiko. Hata kujiita ni Mkristo alafu wewe unaenda kulala makaburini. Hata kujiita Mkristo alafu unaabudu sanamu. Ukisoma katika Biblia, Mungu amekataa jamani watu wasiabudu sanamu. Haya, leo hii wewe unakaa kwenye kanisa wanaabudu shetani, sanamu. Halafu unasema mimi sisali katika kanisa la shetani. Nikuulize, hilo sanamu sio shetani? Jibu ni shetani. Sasa hapo ulipo kuna nini? Uko kwenye safina ya nini? Ikiandikwa ni ya shetani, watakimbia watu. Amekuja kwa tekniki zake. Sasa yeye aliye mwalimu wa walimu amenifundisha, amenituma kwako, na Roho Mtakatifu anakuangalia. Mbingu imefunguka, malaika wanawaangalia, wazee 24 wanakuangalia wote, wewe wanakuangalia. Ni wakati wako, njoo, njoo, neema yake iko. Bado mlango hujafungwa, bado mlango hujafungwa. Usiseme dini ya mama yako baba yako. Hakuna cha dini ya mama yako baba yako. Mungu hajaanzisha dini, alileta wokovu na Ukristo. Ukristo uliotoka mbinguni na njia yake ikatengenezwa na Yohana Mbatizaji. Sasa Yohana Mbatizaji Mungu alimtuma hapa duniani. Je, kazi yake ni bure? Kama Yesu alibatizwa vile vile. Haya, wale mitume wa Yesu wa kwanza walibatizwa hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya hawa mitume kuuawa, watu wakaingiza maubatizo yao ya kazi za wanadamu. Sasa nakwambia hivi, kama unataka kwenda mbinguni, ubatizo wa kazi ya wanadamu hakupeleki mbinguni, unakupotezea muda, utachomwa hapa hapa, utaozea kaburini hapa hapa, na ukifa unaenda kuwekwa kwenye store ambayo ina mateso, usubiri mateso ya mwisho ule wa dunia. Na wale wenye Yesu waliokufa na Yesu wakaishi maisha matakatifu watawekwa paradiso wakiwa wamestarehe. Maana nilipata neema ya kuwaona wale watakatifu walioishi maisha mazuri hapa duniani na kumpendeza Bwana Yesu, wao wamekaa wanastarehe maisha mazuri. Yani nilitamani hata mimi ningebaki huko nikilinganisha na hali hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Mshukuru Mungu, sema asante Bwana Yesu kwa neema inayoisikiliza, inayonisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Zaidi karibu katika kanisa la Yesu ni Bwana Mwokozi wa mataifa yote. Viko vitabu vingi nimeandika vya ubatizo, utajifunza, utaelewa. Ninajua kuna watumishi wanampenda Mungu, lakini na wao wamekuwa katika mafundisho ya baba wa kiroho waliokufa au wamepotezwa. Kwa hiyo wakarisi ujinga, na kama umerisi ujinga, ondoka. Biblia inasema Mkristo usikubali kuwa mjinga. Ujinga unakuangamiza. Katika neno la Mungu watu wana elimu ya uongo ndio imejaa, na shetani anajua kabisa. Mtu akishikwa akijua elimu ya kweli atapona, na wewe hataki uijue. Sasa mimi nakufungulia mlango ujue. Bwana Yesu asifiwe. Mtoni ni lazima, na hata ukibatizwa kwa sababu unarudi hapo hapo kwa huyo mchungaji wako, unapojipotezea muda. Angekuwa ni mchungaji anaongozwa na Yohana wa mbinguni, ubatizo wa Yohana mbinguni, hii kwa nini asibatize hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Na kwa nini anachaji hela ya ubatizo? Hakuna ada ya ubatizo. Nataka mwelewe watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya Mungu iko juu yako, inakuangalia zaidi. Karibu katika kanisa la Yesu ni Bwana Mwokozi. Mashida yote, mateso yanakusumbua wewe, njoo utafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Yuko Roho Mtakatifu, hakuna roho mchafu, ndio maana hakuna michango. Hakuna michango kwenye redio wala kwenye TV. Kwa sababu Mungu amenituma, yeye ni mwaminifu, anafungua njia. Lakini roho mchafu yeye si mwaminifu, yeye ni ombaomba. Na ndivyo ilivyo wanavyowakamata watoto wa Mungu. Mataifa mengi mmefanywa kuwa si wa Kristo mpaka sasa hivi. Cha maana nachokuambia, Yesu alionyesha njia, akabatizwa ubatizo wa maji mengi, sawa, akazamishwa, alitumwa Yohana, akafuata vile vile. Wewe mpaka sasa hivi kwa nini hujabatizwa? Kwa nini unapoteza muda wako? Usiangalie hawa viongozi wa dini wamepotea. Mimi nakuambia, Mafarisayo, Masadukayo toka zamani walikuwepo, wakaja mpaka mtoni na wao wakamfuata Yohana akibatiza. Haleluya! Waingie kwenye maji na wewe ingia kwenye maji. Unataka kuwa rafiki wa Mungu, ukabatizwe ubatizo wa maji mengi. Unataka Mungu awe babako, ukabatizwe ubatizo wa maji mengi. Unataka kuwa mwanafunzi wa Yesu wa kwenda mbinguni, ukabatizwe ubatizo wa maji mengi. Huo ndio ukweli. Haleluya. Lakini ukatae ubatizo wa Yohana wa kuzimu. Haleluya. Na hata hapo unapokaa ukishaona umebatizwa, ujue mnapoteza. Hilo ni eneo la shetani kabisa. Haila aliitwi la shetani, utalijuaje? Kimatendo. Biblia inasema linapokuwa neno lake tofauti, basi sio yeye tena. Na Mungu yeye ni mwenye haki, anaangalia haki yake, anakaa kwenye haki yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema, Bwana Yesu, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote. Uandike jina langu kwenye kitabu chako cha uzima wa milele. Ninamkataa shetani na kazi zake zote. Bwana Yesu, ninaomba Uniondolee hii nguvu ya ubatizo wa Yohana wa kuzimu itoke ndani yangu. Bwana Yesu, nikakubali kubatizwa ubatizo wa maji mengi na kuokoka ili niwe mwanafunzi wako katika jina la Yesu. Ninakushukuru kwa kujua ukweli katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Kwa wale wagonjwa, shika redio yako. Ninaachilia moto na nguvu za Mungu za kukufungua. Ninaachilia moto uchome uchawi, maana kuna wengine ni wachawi wanasikiliza hapo na wamejivaa vitu vya ajabu ajabu. Ninavichoma vyote, ninaharibu. Ninaachilia moto kwenye anga, milima, mabonde, na wengine kwenye makanisani kuna majini, mapepo, nalipua, sio kanisa la Mungu. Mwachie watoto wa Mungu, ninawapiga dunia nzima kwa majina yenu, mizimu yote na serikali ya kipepo kwenye ulimwengu wa roho, serikali naichoma yote naiangamiza, na kule kuzimu ninaachilia moto, naachilia maatomiki yakashuke. Wachawi wote Tanzania ninachoma, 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 ninavunja, ninawangoa wote, na wanaotafuta vyeo wawaachilie wana wa Mungu wakapate sasa kwa damu ya Yesu. Ninapiga mafisi, misukule yote ninalipua kwa jina la Yesu. Baba, asante, nainua serikali yako Tanzania. Mungu, ninaomba uinue uchumi uzidi kuinyanyua. Baba, uzidi kufungua mandege, wageni waje kwa wingi. Ninaomba Mungu amani. Ninaomba Baba, wanaoichezea serikali hii na kujificha jificha kutuharibu amani, Mungu wachumue waziwazi, wachomoe, waonyeshe watoto wako katika jina la Yesu. Ninaomba Baba, Tanzania uzidi kuilinda kwa jina la Yesu, vita isikae kutokea wala kuvamiwa na nchi yote kama ulivyokwisha kuniambia. Ninaomba Baba, mataifa uzidi kuwaleta katika Edeni ambayo ni bustani yako, ambayo Mungu watu wote watakuja hapa kwa wakati wake na muda wako. Jina lako liinuliwe, jina lako libarikiwe. Tutaonana muda mwingine na wakati kama huu. Usikose mtoto wa Mungu kwa jina la Yesu. Waeleze na wengine zaidi. Ingia katika website www.prophethebron.org, ingia katika link ya blog na YouTube, utajifunza mengi, na kanisani kwako kuna DVD nyingi na vitabu vitakusaidia. Mungu akubariki, Mungu akuongoze, usipotee tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uwe huru. Amen.